Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Luka, mlango ule wa 16 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 13. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Luka, mlango ule wa 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Mahali hapo pameandikwa: Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda, ili nitakapoondolewa katika uwakili wakanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwa na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa kati yako kete upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana kawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya uaminifu katika uwajibikaji wetu. Uaminifu katika uwajibikaji wetu. Au leo tunashirikishana juu ya kutenda haki katika uwajibikaji wetu. Na mtu anapofanya kwa uaminifu, mtu anapowajibika vizuri, anaongeza uzalishaji ulio mzuri. Nimewahi msikia mtu mmoja akisema, afadhali utetewe na kazi kuliko kutetewa na mtu. Kwamba mtu anapowajibika vizuri, kazi inamtetea.
Hahitaji kutetewa na mtu mwingine awaye yeyote. Yaani kazi yenyewe inajieleza. Na huyu mtu nikamsikia akisema, ukitetewa na kazi, kazi inadumu daima. Ukitetewa na mtu, mtu anahama, mtu anakufa, mtu anasahau, lakini kazi inadumu milele. Na wako watu wanaozungumza kwamba Yesu kwa jicho la ualimu mara zote hakuacha kufundisha kwa kutumia mifano. Na mfano huu kama mwalimu anatupa kazi ya kuangalia kwa jicho la tofauti, na anatutaka tujifunze jambo ambalo watu wengine. Kuna mtu mmoja alisema hayuko mtu ambaye ni mbaya 100%. Ama unajifunza nini kwa mtu ambaye unamuona ni mbaya? Kila mtu ambaye anaweza akaorodheshewa ubaya alionao, lakini kwa jicho lingine analo jambo lililo zuri. Maadamu ukafungua jicho la kujifunza kwa huyu mtu. Nimeona klipu mbili katika magrupu tofauti. Kuna grupu moja limetembeza klipu yenye maneno ambayo yanasema hayuko mtu aliye mkamilifu. Yamkini wewe umeiona hiyo klipu. Hayuko mtu aliye mkamilifu. Mtu ana upungufu. Mtu anasema kwa upungufu. Mtu anatenda kwa upungufu. Mtu anaanguka na kuinuka. Na haya ndiyo maisha. Ni clip nimeiona ikitembea na maneno hayo. Lakini nimeona mtu mwingine kwenye grupu lingine ameandika, wanadamu duniani tu wasafiri, na kama tu wasafiri, hayuko msafiri asiye na nidhamu anaposafiri. Kama tu wasafiri, ni lazima kuwa na nidhamu ya kusafiri kwako. Mara fulani niliwahi kwamba wako watu anaweza akajieleza kwamba hana uwezo wa kufunga, lakini huyu mtu anaposafiri, kama ana changamoto anaposafiri, huwa anakuwa na nidhamu ya kula barabarani. Lakini wakati mwingine amekutana na mahindi anakula, amekutana na mayai anakula, amekutana na chipsi anakula, anakutana na juisi ya maembe anakula, anakutana na kila kitu anakula. Lakini mtu mwingine anayejifahamu changamoto yake anaposafiri anakuwa na nidhamu, na hata kama atasafiri ni masaa 12, hataki kula chochote, hataki kunywa chochote, maana anajijua ninasafiri. Anakuwa na nidhamu katika kusafiri kwake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo, ni kweli? Lakini huyu mtu ukisema tuna maombi ya mfungo masaa 12 ama hata kama ni saa 24, nasema kwa kweli siwezi. Lakini anaposafiri anavyosafiri, na ama hata kama ni maelekezo ya kitabibu anatibiwa kwamba kabla hatuja kutibu tunaomba usile chochote, na hata kama wanaona wataalamu wa kukutibu utashindwa kujikontrol, basi utakwepo mara pa kuhudumiwa ili usipate kitu chochote. Huyu ambaye tumesoma habari zake leo, wengine wamemwita ni wakili dhalimu, wengine wamemwita ni wakili mjanja, wengine wamemwita ni wakili mwelevu, na wengine wamemwita ni mtunza hazina mwelevu. Na huyu wakili ambaye ni dhalimu, Yesu kama mwalimu anatoa mfano wa kwamba huyu wakili dhalimu kuna kitu cha kujifunza kwake. Nilipokuwa nasoma habari hii, nikaona ni habari ambayo inahusisha mwajiri na mwajiriwa. Nilipoisoma habari hii, nikaona mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa.
Mtu ameajiriwa, amepewa dhamana ya kusimamia kampuni, amepewa dhamana ya kusimamia idara, amepewa dhamana ya kusimamia mradi, lakini ameshindwa kusimamia kwa nidhamu ya utendaji kazi. Yesu anatoa mfano ambao mahala pa kazi wako watu wamepeleka ripoti kwa mwenye kampuni, mizengwe kazini. Na alipopelekwa taarifa kwa mwenye kampuni, na kama taarifa ilikuwa ni kwa maandishi, na kama taarifa ilikuwa ni kwa maneno, niliposoma habari hii nikawa naangalia mlio watumishi wa serikali, ukifuatilia sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 ile namba 6 na kanuni ya ajira na mahusiano kazini, kanuni ya utendaji bora ya mwaka 2007 sehemu ya pili, kipengele namba 1 mpaka namba 4 na pengine ile kipengele namba 4 mpaka namba 8, na katika kipengele namba 8 A na B, ninamuona katika mfano huu ambao Yesu anauelezea, pamoja na huyu ambaye amekuwa na dhamana ya kusimamia kampuni, amepewa haki ya kujieleza katika tuhuma ambazo zimefika mezani kwa bosi wake. Na tuhuma hizi ambazo amepewa ni habari gani hii ninayoisikia kwako? Mtuhumiwa ana haki ya kujieleza katika tuhuma ambazo zimemfikia, au sivyo nyinyi mlio watumishi? Tuhuma ambayo imefika ofisini kwa bosi, ni taarifa gani hii ambayo imefika mezani kwangu? Ninaomba itolee maelezo. Na nilipoona hii habari nikalinganisha na ile Mwanzo 39 katika mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Nazungumza uaminifu katika uwajibikaji wetu, ama kutenda haki katika uwajibikaji wetu. Katika ile Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 20, unaona mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa. Ninamuona Yusufu ambaye tuhuma nzito imefika kwa bosi wake, na bosi akatoa hukumu ya moja kwa moja pasipo kuweza kujieleza kwake Yusufu ambaye ni mtuhumiwa kwamba itaka kufanya mambo yasiyo sawa kwa bosi wake. Lakini Yusufu tunamuona aliijua mipaka ya kazi yake, lakini tuhuma ile ilipofika, huyu aliye bosi mkubwa hakumpa nafasi ya kujieleza na kujitetea Yusufu, aliishia tu kutiwa ndani. Lakini katika habari hii tuliyosoma tunamuona Yesu anatoa mfano wa kwamba huyu wakili dhalimu ambaye anafanya ubadhirifu, ambaye anafanya ukatili, ambaye anafanya unyanyasaji, ambaye hamuingizii bosi wake uzalishaji kama ilivyokusudiwa, lakini pamoja na tuhuma hizo, lakini bado akapewa nafasi ya kuitwa na kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Na hali hii Yesu anasema kwa huyu wakili dhalimu alipopata taarifa hizi, na ukisoma kitabu cha William MacDonald anasema alituma ukaguzi na ripoti ya ukaguzi ikapelekea kwamba hatakuwa na kazi tena. Ndiposa anaanza kufikiria anavyoiangalia kesho, maana anaona tu kwamba hapa kazini hatakuwepo tena. Maana kuna kufukuzwa kwa makubaliano, kuna kufukuzwa kwa kutotenda uwajibikaji sawa, amekiuka vigezo vya mkataba. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba pamoja na udhalimu wa wakili huyu, lakini kwake ilikuwako busara, japo pamoja ana udhalimu. Akaanza kuiangalia kesho yake. Nikuulize swali, unajiandaeje kesho yako leo? Maana kesho msingi wake ni leo. Huyu wakili dhalimu Pamoja na ubadhirifu ambao amefanya ubadhirifu, anapoiangalia kesho, ni namna gani nitahusiana na watu huko mitaani, ni namna gani nitaishi hapo baadaye. Alikiuka utaratibu wa kifedha kutomtaka yule aliyekopa ili alipe sawasawa na alivyokopa. Anampunguzia lile deni ili tu ajenge mahusiano maisha ya baadaye, na alifanya vizuri. Lakini Yesu pamoja na ubadhirifu, kwa jicho la tatu kama mwalimu, anasema kwake wakili dhalimu iko busara. Hatetei udhalimu, lakini Yesu anachotuelekeza mahali hapa, anatuelekeza busara iliyoko kwa huyu mtu anapoiangalia kesho, anapojali watu kwa ajili ya kesho, na katika hali ya kujieleza, sawa na ile Mathayo 25 mstari wa 14 hadi ule wa 30, anapoeleza huyu mtu ambaye mmoja amepewa talanta 5, mwingine 3, mwingine 1, na anaporudi aliyewaajiri katika kampuni yao, na huyu aliyepewa 5 anaeleza alivyozalisha, na wa 3 anaeleza alivyozalisha, na huyu mmoja naye anaeleza alivyozalisha, na huyu ambaye hakuzalisha anasema niliacha vile vile ilivyo, maana nilijua wewe wavuna hata usipopanda. Na ndiposa katika ile Mathayo 25:14 hadi 30, wale waliomzalishia akasema mlikuwa waaminifu kwa madogo, ingia kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza roho ya uaminifu katika uwajibikaji, nilikuwa nasoma katika ile Mithali ile mlango wa 14 mstari wa 34 imeandikwa, dhambi huleta aibu kwa taifa, bali haki huinua taifa. Haki huinua taifa, lakini dhambi huleta aibu. Yesu anatupa mfano huu ambapo anawataka watu wawe waaminifu katika uwajibikaji wao, na kama mtu amekosa kuwa mwaminifu katika kusimamia majukumu aliyopewa, atakuweje mwaminifu katika yaliyo makubwa? Kanisa la Mungu, tunaitwa kuwa waaminifu katika kusimamia mambo ambayo tumepewa. Na tunapoitwa kuwa waaminifu katika mambo tuliyopewa, jambo la kwanza, tumepewa miili yetu kama hekalu takatifu la Mungu. Ni lazima tuwe waaminifu katika uwajibikaji katika miili yetu. Ni namna gani unautumia mwili wako na utumia mwili wangu katika kumletea Yesu utukufu? Lakini katika somo hili tunamuona Yesu anakumbusha wanafunzi wake kwamba pamoja na habari mbaya unazoweza ukasikia, yamkini mume na mke kwa ajili ya watoto, yamkini ni kiongozi mahala pa maamuzi, pamoja na habari mbaya ambazo waweza kuzisikia kwa mtu uliyesikia habari zake, lakini mtu ana haki ya kujieleza, ana haki ya kujitetea. Bila mingine hata ukienda mahakamani, pamoja na hukumu ambayo inaweza ikasomwa ya mkosaji, wanampa nafasi ya mwisho kujitetea na kujieleza, au sio watumishi wa Mungu? Kwa yamkini hata kama adhabu ilikuwa ni miaka 5 ama miaka 3, katika namna ya kujieleza anavyojieleza, hata kama adhabu haitatolewa kabisa, atapunguziwa adhabu. Haki ya kujieleza. Kwa ukipata taarifa ambazo umepata kwa namna iwayo yoyote, kupitia mfano huu, kwa jicho la Yesu kama mwalimu, anatufundisha tumpe mtu nafasi kujieleza na kujitetea, ili katika kujieleza iweze kumsaidia katika ustahikivu wake. Tusifanye kama ambavyo yule wa kwa Potifa, pasipo kujieleza Yusufu akasema huyu mtendakazi mbadhirifu ameiangalia kesho. Na tunapoiangalia kesho katika mfano huu, Yesu anaeleza kwamba tumepewa talanta, tumepewa vipawa, tumepewa utumishi, na kila mmoja kwa kadri ya uwezo alionao.
Watumishi wa Mungu, Mungu atupe neema kuwa na roho ya uaminifu katika muda, katika vipawa, katika mali ambazo Mungu ametupa, katika hali ya kutenda haki, katika hali ya kujali watu, katika hali ya kuleta faida mahala pa kampuni, katika hali ya kuleta faida mahala pa madhabahu ya Mungu, kila mmoja aweze kujisimamia kwa uaminifu. Na tukizungumza kujisimamia kwa uaminifu, anayejisimamia kwa uaminifu hawezi kufuatiliwa, maana anajua wajibu wake. Kwa katika somo hili ambalo Yesu anaeleza juu ya wakili dhalimu, wakili badhirifu, lakini ndani yake alipoiangalia kesho, ni namna gani nitaishi na watu. Unajua kuna mtu anaweza kakaa mara pazuri, haoni kwamba hata mara baada ya kazi kuna maisha. Yaani anafikiri pale alipo yupo tu hapo hapo. Haya ni maisha. Ni vizuri kuendelea kujali watu kwamba hata mara baada ya pale mahali ulipo, huko mitaani, huko uraiani, maisha yapo. Kwa kujenga mahusiano mazuri na watu, vyovyote ulivyo, wewe ni mtu na wao ni watu. Kwa katika kusaidiana katika hali ya utu. Mwaka fulani tukiwa maeneo fulani, kuna mtu mmoja alikuwa anasema anakuwa bize katika misiba ya watu. Kwa hata ikitokea misiba anaweza akachangia fedha, akatuma vitu, lakini haendi msibani. Nazungumzia juu ya kujali watu na mahusiano na watu. Hata kikwenda. Lakini haya ni maisha, na yeye akakutwa na msiba. Alipokutwa na msiba, watu kama wamepigiana simu, kama wamewekeana mkakati. Na yeye alipofiwa wakampelekea vitu. Hawakutaka kuparticipate moja kwa moja. Je, hivyo vitu vitakusaidia? Pamoja kwamba vimekaa pale, ni kuni, ni mahindi, ni vyakula, ni maji, ni viti, vitakusaidia. Lakini kumbe uwepo wa mtu kama mtu mbali na vitu, mtu ana thamani kuliko vitu. Pamoja na thamani ya vitu vyovyote ilivyo, hata kama mtu angekupa thamani ya pesa, pasipo uwepo wa mtu kama mtu, thamani inatofautiana. Kwa huyu mtu akafika mahali kwamba hatujafika kwenye msiba wa kwako kwa sababu hujali watu, basi na sisi tumekupa vitu. Kwa maisha ya mahusiano na watu, watumishi wa Mungu, ni jambo la msingi. Na popote ulipo na vyovyote ulivyo, watu hawapo mahala pako, ebu heshimu watu, ebu jali watu. Hata mara baada ya kazi kuna maisha huko uraiani. Maisha yapo tu. Kwa hiyo huyu jamaa pamoja na ubadhirifu aliyoufanya, lakini aliangalia kesho. Niombe watumishi wa Mungu kwamba kesho yetu ipo, na kama msafiri anavyokuwa na nidhamu anaposafiri, nasi kama wasafiri hapa duniani tunaanguka na kuinuka, lakini target yetu ni uzima wa milele. Na unapoangalia uzima wa milele unakuwa na nidhamu kama msafiri ambaye hataki kubugia kila kitu, maana anajijua afya yake ilivyo kama wasafiri. Na ndio maana namshangaa Yesu katika ile Mathayo ule mlango wa 6 mstari wa 19 hadi 20 anavyoeleza juu ya mahusiano yetu na Mungu na vitu, kwamba tusijiwekee hazina hapa duniani. Ni kweli kama ana miradi, mtu anapanga mipango ya miaka 10, miaka 30, miaka 50 kama hatakufa. Ni namna ya maendeleo. Lakini namna gani mahusiano yetu na Mungu, vile tunavyoweza tukatumia nguvu kubwa kuweka mipango ya hapa duniani, ndivyo nguvu hiyo hiyo tunatamani kuiweka kwa kiwango kikubwa katika mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka kanisa la Mungu. Na ndio maana tunaweka mipango ya miaka 5, miaka 10, miaka 30. Na ndio maana mtu anapanda na miti kama ni mitiki, miti wao yoyote ya muda mrefu. Kwa nini? Anawaza kama hata kuja kufa. Na ndivyo ilivyo. Na wanaowaza kwa mawazo marefu hayo wanafanikiwa. Kwa nguvu hiyo hiyo tunapowaza maendeleo hata ya miaka 10, miaka 50, miaka 30, targeti hiyo hiyo ndio ambayo anatutaka kwa uaminifu wote kuweka nguvu kubwa ya kutamani kuhusiana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye haijali hata kesho, anaogopa hata kufanya kitu cha maendeleo kwamba nitafaidika mimi. Lakini katika hali ya uthubutu mtu hawazi kufa, maana anawaza maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anatukumbusha kutembea katika moyo wa nidhamu.
Yesu kupitia somo hili akiongea na wanafunzi wake anatukumbusha kama mawakili tujisimamie sisi wenyewe, miili yetu, viungo vyetu, ili katika viungo vyetu mdomo uendelee kubaki kuwa mdomo na pua iendelee kubaki pua. Tarehe 5 mwezi wa 9 katika taarifa ya bunge niliona habari ambayo inaeleza vile ambavyo talaka zimekuwa nyingi, na Dar es Salaam vile ambavyo ilielezwa kwamba kila mwezi idadi ya talaka ambazo inatolewa ni idadi ya kutisha. Na kisa imefika mahali watu wanabadilisha matumizi ya viungo, mahali palipo mdomo anasema ni pua, na mahali palipo pua anasema ni mdomo, na matokeo yake imekuwa ni patashika. Lakini tukisimamia kila kitu kwa uaminifu, tukisimamia kwa kutenda haki katika uwajibikaji wetu, mara pa familia, mara pa taifa, mara pa kanisa, kila mmoja mahali alipo tukawajibika kwa uaminifu, tutaongezea uzalishaji ulio mzuri. Na kama ni mume na mke akawajibika kwa uaminifu, tutaongezea uwajibikaji ulio mzuri. Nilikuwa namuuliza baba mchungaji hapa kwamba mavuno tutafanya lini? Mavuno tutafanya lini jamani? Tutafanya lini mavuno? Mwezi wa 10. Niwatakie neema wana Bagamoyo, ili katika mavuno ya mwaka huu kila mmoja akawajibike kwa uaminifu, ili mavuno ya mwaka huu kila mmoja akatende haki. Nikawa naiangalia Matendo ya Mitume 5:1-11. Akina Petro waliwapa haki ya kusikilizwa akina Anania na Safira. Inaonesha uwezo wao waliufahamu. Walipoleta sadaka walioileta akasema, aise, hii ndo uwezo wa uwanja uliouza. Na kwa kuwa Petro hajazoea kupiga panga, lile swali likamletea fadhaiko na akapata presha, akadondoka hapo hapo. Usipozoea kupiga mapanga, ukishutiwa swali miguu inaanza kucheza cheza, maana umefanya kitu ambacho si cha uaminifu. Kwa Petro alipouliza swali kwa kutokuwajibika kwa uaminifu katika mali ambazo Mungu amewapa, na hata kaulizwa, kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Na ule msumari ngwa ukaingia, miguu hiyo, mapigo ya moyo yakabadilika flat. Ilikuwa ni ibada ya kwanza. Mke wake anakuja ibada ya pili ya saa 3, naye amekuja na sadaka pale. Wanamuuliza, hivi ndivyo ambavyo mmevileta hivi? Maana uwezo wao wanaufahamu. Kwa mfano, unafahamu uwezo wake. Kama analima, ameleta ni matikiti, ameleta ni matunda, ameleta ni bata, ameleta ni fedha. Nasema ise, hivi huu ndo uwezo wako? Huyu mume na mke katika sadaka ya mavuno ambayo wakapatana kwa uongo, hawakuwajibika kwa uaminifu, hawakutenda haki. Somo la Amosi tumesoma kwamba enzi za Amosi walikuwako watu waliochezesha mzani. Tuombe wale wanaotumia mzani, wengine wanakaza kidogo mzani, na kama ni kilo na shanga inakuwa robo tatu kilo. Manake hawafanyi kwa uaminifu mara pao, haiwi kilo kamili. Amosi akalalamika kwamba mnafanya ubadhirifu katika kipimo cha unga. Anawapa ole, maana hawafanyi kwa uwajibikaji ulio sahihi. Sasa huyu Anania na Safira, baba amepiga panga, amekuja ibada ya kwanza, na mama anakuja ibada ya pili, na ameleta mavuno kwenye kisado. Wasema hivi ndo uwezo wenu huu? Na yeye kwa kwamba ilikuwa mara ya kwanza ndo anaanza kudanganya, na yeye miguu ikacheza cheza ikacheza cheza frati. Nilete ombi kwenu wana Bagamoyo, tusipatane katika uongo, tupatane katika ukweli. Hii ndoa walitumbukizana katika mkenge, na hata vile ambavyo walifikiri watafaidika hawakufaidika, wakafaidika wengine. Katika ile Zaburi ya 24 anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Na sisi tu mali ya Bwana. Mavuno ya mwaka huu Bagamoyo tukalete kwa uaminifu.
Ili tukamzalia Mungu matunda. Naomba mmoja aliyeoa asimame. Naomba uje hapa mbele. Hivi yule mke wako yuko hapa? Ah, okay. Kuna mtu alikupigia debe kumpenda yule mama? Kwa hiari yako ukiwa na akili timamu bila kushawishika na mtu. Jamani, katika kupendwa ama kupenda, hivi tunapigiwa debe na mtu kwamba mpende huyu? Si unapenda kwa hiari? Vyovyote alivyo unayempenda, hata kama wengine wanasema alimpendea nini, nampenda hivyo hivyo alivyo. Kweli tufike mahali tupige debe la kutoa sadaka kwa Mungu. Mungu tunampenda hatumpendi? Watu wanaopendana haoni shida kama ni kumpa zawadi mwenzi wa kutegemea anachotaka kumpa. Kama ni simu, kama ni gari, kama ni biskuti, kama ni karanga, kama ni waksi, vyovyote ilivyo, yule anayempenda, unayempenda hatupigi debe, mpende. Ni nguvu ya kutoka ndani. Oh, Bagamoyo, mavuno haya, utumishi huu, asiwepo kupigia debe. Roho ya uaminifu, roho ya haki, jisimamie mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo anati hai, uturehemu maeneo ambayo Bwana hatujatenda uwajibikaji wetu kwa uaminifu. Uturehemu Bwana kila maeneo ambayo Bwana hatujatenda haki. Kwa jina la Yesu imeandikwa, haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya watu wote. E Bwana, hatuko tayari kuona aibu iwayo yoyote. Hatuko tayari kuona aibu katika familia. Hatuko tayari kuona aibu katika kanisa. Hatuko tayari kuona aibu katika taifa. Kwa jina la Yesu Kristo, hatuko tayari kuona aibu yoyote katika madhabahu ya Bagamoyo. Baba wa milele, naweka mikononi mwako watoto wako hawa. E Mungu wa mbingu na nchi, leo ni madhabahu yetu ya kwanza kwa ibada. E Mungu, wajalie roho ya uaminifu, roho ya kutenda haki, kawaondolee ukatili, kawaondolee kila hali ya kutokuwa waaminifu. E Bwana, utujalie neema ya kujali watu, utujalie neema ya kuwajibika kwa uaminifu, utujalie neema ya uzalishaji ulio mzuri, utujalie neema mahali tulipo. E Bwana, tukae mawakili waaminifu, maana imeandikwa, watu na watu hesabu hivi kuwa tu mawakili wa siri za Bwana, na kinachotakiwa kuonekana kwa wakili ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. E Bwana, tujalie roho ya uaminifu katika ndoa zetu, tujalie roho ya uaminifu katika utumishi wetu, tujalie roho ya uaminifu katika kila kona, haki yako ikisimama. E Bwana, na waachilia mikononi mwako watumishi wako popote walipo, mara pa biashara, mara pa huduma, mara pa uzalishaji, katika jina la Yesu Kristo anasihi. Na achilia mikononi mwako e Bwana uzao wetu popote walipo, watoto walioko day, walioko boarding, walioko chekechea, walioko shule za msingi, walioko sekondari, walioko vyuo. E Bwana, roho ya uaminifu na ipate kuwafunika, roho ya haki na ipate kuwafunika.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Pasaka. Na kusihi Bwana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, roho ya uaminifu ipate kutufunika, roho ya uaminifu, roho ya haki ipate kutufunika katika jina la Yesu Kristo. Ulitunze kanisa lako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila walifanyalo likafanikiwe. Amen. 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 Amen.